إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. عباد الله، Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa dhamana kuwa tukimtii mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kumfuata katika maamrisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, basi bila shaka tutaongoka. Yeye ndiye wa pekee ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dhamana kuwa huu umma ukimfuata hawawezi kupotea. Wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Mkimtii huyu mtume alayhi salatu wassalam, basi bila shaka mtaongoka. Kufaulu kwa mwanadamu katika hii dunia na kesho akhira kuko katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha wakamheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Kwa hiyo kufaulu kwetu sisi kupo katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuziheshimu sunna zake, yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuondoka kuinusuru sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuieneza baina ya Waislamu na kukataza uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huko ndiko kuinusuru sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo ndani yake kuna kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watakaosifika na sifa hii, ulaika humul muflihun, hawa ndio waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, يقول أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه: لقد توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما طائر يقلب جناحيه في السماء إلا ذكر لنا منه علما. رواه أحمد وغيره.
Sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu wa ardhah asema hakika alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli na kuondoka duniani, lakini hata ndege waliokuwa angani hakuna ndege yoyote anayefungua na kufunga mbawa zake angani isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ilmu ya kisheria juu ya yule ndege, wale walio halali kula, walio haramu na mengineyo yanayofungamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ndege. Sahaba huyu yakusudia kuwa hakuna jambo lolote linalohitajika na Muislamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelifundisha. Hakuacha chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala anachokihitajia Muislamu isipokuwa amekiweka wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kufikia ndege waliokuwa angani pia akawapa ilmu umma wake katika yale yanayofungamana na ndege hawa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yaonyesha wazi ukamilifu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika uaminifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa hakuacha chochote katika yale ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyafikisha isipokuwa aliyafikisha kwa umma wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Umeingia mwezi wa Rabiul Awwal, wengi katika Waislamu watashughulishwa na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema ni wengi, la katharahum Allah, wanaoingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Huu wingi uliosimangwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, usikubali ndugu yangu Muislamu kuwa katika wao. Ibadallah, nawakumbusha tena maneno ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, imamu Dar al-Hijra, qala man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فما لم يكن يومئذ دينا فلن يكون اليوم دينا. الإمام مالك رحمه الله تعالى رحمة واسعة amezungumza maneno, lau kama Waislamu tutayazingatia maneno haya yatutosheleza sisi kukomeka pale alipotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema man ibtadaa fil islam bid'atan yaraha hasana, yoyote anayezua katika Uislamu uzushi akawa auona uzushi wake aliyouzua ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, kwa kujua au kutojua amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, bimaana kuna mambo ambayo ameyawacha akaja yeye kuyavumbua mambo hayo. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina.
Leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu na kuitimiza neema yangu juu yenu na kuwaridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Al-Imamu Malik asema, fama lam yakun yawma idhin dinan falan yakuna al-yawma dina, kile ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikishuka haiwezekani leo kuwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Nafi' مولى ابن عمر رضي الله عنهما قال، نافع رحمه الله تعالى مولى ابن عمر قال: عطس رجل إلى جنب ابن عمر رضي الله عنهما. Sikiliza namna gani salaf walivyokuwa wakikataza mambo ya uzushi katika dini, hata yakawa ni madogo kiasi gani. Mbele ya macho yetu tuweza kuyaona ni madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazito. Bwana mmoja achemua ubavuni mwa sahaba Ibn Umar radhiyallahu anhuma, faqala alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Yule bwana badala ya kusema alhamdulillah akakomeka hapo, akasema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Faqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa ana aqul alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, ma hakadha amarna rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa innama allamana an naqul alhamdulillah ala kulli hal. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Allamah al-Albani. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akamwambia yule bwana, na mimi pia nasema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, ma hakadha allamana rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha kusema hivyo. Lau kama angelikuwa mbele ya khurafi wa leo angeambiwa hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sahaba Ibn Umar angeambiwa na khurafi wa leo kuwa wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini twawaambia katika uzushi mnaozua, ma hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sivyo hivi alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inma allamana an naqul, kisha akamfundisha na kumwambia hakika si vinginevyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi tukichemua tuseme alhamdulillah ala kulli hal. Na hii ni mojawapo wa sigha ambazo atakikana Muislamu alete anapochemua, alhamdulillah ala kulli hal. Sasa ikiwa sahaba Ibn Umar amekataa ziada hii ambayo yaweza kuwa ndogo katika macho yako Muislamu, amesema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Leo utaulizwa, kwani kuna ubaya gani naongeza hii kidogo? Sahaba hakukubali jambo hilo. Qala ma hakadha allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sivyo hivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe tasawwar, itakuwaje hali ya sahaba lau kama angejiliwa na mtu wa leo amebeba ngoma, apiga ngoma, acheza, asema asherekea sikukuu aliyoizua yeye ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watarajia yule sahaba atamwambia nini mtu kama huyu? Huyu aliongeza wassalamu ala rasulillah amekatazwa. Huyo aliyeweka sikukuu akaweka na ngoma, akacheza, akatunga na maneno ya ghuluu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba watampokea vipi mtu kama huyu? Ibadallah, kumbukeni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina.
Al-Imamu Malik akasema, fama lam yakun yawma idhin dinan falan yakuna al-yawma dina, kile ambacho hakikuwa dini wakati huo, hii aya ilipokuwa yashuka, haiwezekani kivyovyote leo kuwa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.